Kwa jina naitwa Rose Saidi Mbaga, ni mkurugenzi wa Rose Beauty Spa Massage ambayo iko hapa kwenye jiji la Dodoma.
Ni hivi massage ni nini hasa?
Massage nikizungumzia ina upana mrefu sana. Massage ni tiba kwanza kwa binadamu. Ni tiba pia ni relaxing ya mwili kwa binadamu ambaye ameshafanya kazi nyingi za kutafuta kipato chake siku nzima, amechoka. Au kwa wale ambao ni wafanyakazi maofisini wanakaa muda mrefu sana, anatumia kukalia kiuno, anachoka, basi akifanya massage anapata auheni ya mwili pamoja pia na mzunguko mzuri wa damu.
Massage na mazoezi kuna tofauti gani? Mimi nimetoka zangu kazini naenda kukimbia, mazoezi na kufanya massage, tofauti yake ni nini?
Utofauti upo. Mazoezi ni kitu kingine na massage ni kitu kingine. Mazoezi utapata nguvu ya mwili vizuri, lakini pia bado mzunguko wa damu unaweza ukawa hauko vizuri. Kwa hiyo ukifanya massage ile mishipa itaanza kufanya kazi vizuri katika mzunguko wake. Hata kama kuna damu imeganda katika mwili, basi itaachia. Kwa sababu pia ukifanya massage inakuondolea wewe kutokana na kiharusi, kupata stroke za ajabu ajabu, yani umekaa tu kwamba damu inagandiana tu mwilini. Kwa hiyo unashauriwa pia wanaofanya mazoezi wafanye na massage. Ndio maana hata mle ndani ya gym kuna mtu wa massage. Umeona hivyo vitu viwili vinaingiliana sana. Massage, kuna baby massage ambazo ni za watoto wadogo, yani kuanzia mwaka mmoja mtoto anafanyiwa massage. Hata ukiangalia kwa wenzetu nchi za nje, yani ni utamaduni wa maisha yao kufanya massage kwa sababu inakufanya una relax, mwili wako una relax, unajisikia vizuri. Hata mtoto unapomfanyia massage ametoka kuoga, anafanya massage vizuri kabisa, unamfanyia polepole, anasikia vizuri. Hata kama alikuwa analialia, anaacha.
Umesema kwamba massage inasaidia kufanya mzunguko wa damu kwa vizuri. Na ninavyoamini mtoto akiwa mdogo mwili wake unakuwa hauna vitu vingi sana, hajatumia chemical nyingi sana.
Ndiyo.
Kwa mtoto inamsaidia nini?
Kwa mtoto inamsaidia kwanza kwa utulivu wake. Yaani anakuwa tu ni mtulivu hata kama alikuwa analia. Ukimfanyia massage kwa sababu mishipa ita sense, atajisikia vizuri. Hata kama analia alikuwa anajisikia vibaya labda, otherwise labda kichwa kilikuwa kinamuuma. Lakini huwezi kujua kama kichwa kilikuwa kinamuuma. Kwa hiyo unapomfanyia massage ya baby massage zile za watoto, anajisikia vizuri kwa sababu pia huwa anapokea watoto wa miaka 7 hasa, lakini wa nchi za nje, watoto ambao wanafika pale hotelini ambapo wanafanya kazi kwa sasa hivi, na nimeamua kufungua ofisi yangu. Kwa hiyo ina maana wanaletwa pale, wametoka safari ya mbali, mama anamleta mtoto wake aweze ku relax mwili wake, kwa sababu na yeye pia ni mwanadamu, hafanyi kazi, lakini pia naye viungo vinachoka sometime. Kwa mfano ametoka safari kama hivyo, amepanda ndege, wamefika Tanzania, kwa hiyo anamleta, tunamfanyia.
Na umesema kwamba massage inasaidia kuondoa ugonjwa wa kiharusi ama kupooza. Mtu aliyepooza unaweza kumfanyia massage na kusababisha mishipa yake sasa kashtuka na akarudi kwenye hali yake?
Ndio, tunaweza kumfanyia hiyo massage, inaitwa massage ya therapy, yani ya kumtibu mtu ambaye amepata kupooza. Kwa hiyo huwa nawapokea na tunawafanyia na anapata auheni ya anaanza kusikia, kwa sababu tunafanya ile hard kabisa massage deep kabisa ya wale wagonjwa wa design, na tunawapokea, wanaletwa, tunawapokea, tunawafanyia na wanashukuru.
Okay. Sasa gharama za kufanya massage zikoje? Maana unajua kila kitu lazima kina gharama zake. Na kwanza nilikuwa kabla ya kwenda kwenye gharama nilikuwa nimesahau kitu kimoja kukumbuka. Kuna aina ngapi za massage ambazo mnafanya?
Massage kuna aina nyingi tu. Kwa mfano mimi ambazo niko nazo hard massage, medium ambazo watu wengi wanazipenda. Yaani mtu ambaye kachoka sana, mifupa yake anasikia kabisa yani hapa hawezi kwenda. Mwingine anakuja anaburuza kabisa miguu, hawezi kumove. Kwa hiyo yeye huwa mara nyingi wanatumia hard massage ambayo ni ile ngumu kabisa. Yaani unatumia kidogo power. Na kuna medium massage ambayo ile power ya hard unaipunguza. Na kuna hii tunaita soft. Soft haiwi ngumu zaidi ya medium, inakuwa half to half. So soft kabisa ile ya kupitisha vidole hapana. Ila anasikia kwamba unamfanyia massage. Yule mtu ambaye anasikia tu alichoka, sasa anahitaji tu kurelax. Kwa hiyo tunamfanyia soft.
Ha.
Na kuna back massage ya mgongo, mtu anasema tu nasikia mgongo, mabega, hasa wale wanaokaa ofisini. Kuna reflexology ambayo ni miguu kuanzia kwenye magoti kushuka chini, tunaita reflexology. Kuna back and shoulder hiyo, kuna hard massage ya peke yake ya kichwa, Kuna neki mtu anataka tu anakwambia anaumwa.
Unafanya massage ya kichwa kichwani, unajua ni hatari mzee.
Mimi nashukuru Mungu kwamba nimesoma. Nimesomea Thailand, nimekaa pale.
Sorry hapo kwa sababu kichwani hapo kwenye kichwa, kichwani kuna mishipa ya fahamu. Unaweza ukamminya mtu bwana akapoteza fahamu. Hebu niambie hiyo massage ya kichwani inakuwaje? Na inasaidia nini?
Massage ya kichwani kwa wale watu ambao yani ana msongo mkubwa sana wa mawazo. Ana headache, amepata stress, ameuziwa huko, anakwambia nataka tu kurelax. Kwa hiyo kuna jinsi ya kumfanyia mteja wa kichwa, kuna mishipa ambayo hutakiwi kuiminya, kwa mfano sehemu hizi za humu kwenye macho hutakiwi kuminya sana. Nyuma huku kichwa ndo kimebeba sana ubongo. Kwa hiyo kichwa kina, yani kuna namna jinsi unafanya mtu ana relax na anajisikia vizuri. Kwenye shingo kuna jinsi unashika mtu anajisikia vizuri kabisa na haimzuru.
Gharama za kufanya massage zikoje?
Ndio. Gharama zetu sisi ni nafuu kabisa. Kwa mfano kwa hard massage tunafanya 50,000. Medium tunafanya 45,000. Soft tunafanya 40,000. Reflexology tunafanya 25,000 ambayo ndio ni miguu, yani kuanzia kwenye magoti kushuka chini. Na pia back massage tunafanya kwa 35,000.
Sasa hakuna kitu ambacho hakina madhara. Watu wanasema bana kunywa soda, lakini unaambiwa madhara. Bia unaambiwa usinywe nyingi, kama ni uvutaji wa sigara. Hebu nataka uniambie. Hata mazoezi wanasema ukifanya sana yanakuletea shida kidogo. Madhara ya kufanya massage ni nini?
Sidhani kama kuna madhara makubwa katika ufanyaji wa massage. Usiifanye tu kwamba kama chakula leo kesho kesho kutwa, hapana. Lakini kama utaifanya vizuri haitakuletea madhara na haina madhara yoyote massage. Haina madhara kwa sababu una relax mwili.
Na inachukua muda gani nikifanya massage labda leo au kesho, nikae muda gani kuja kufanya tena?
Kwanza kabisa unaweza utaangalia kwanza kipato chako. Kwa sababu kidogo ni kama hivyo, mwingine kwake ni gharama. Mwingine anafanya mara mbili kwa mwezi, mwingine mara moja. Kwa sababu kwanza Tanzania sio utamaduni wetu sana, lakini sasa hivi imekuwa ni utamaduni. Watu wanapenda. Kwa mfano hapa Dodoma, watu wengi wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali wanakutana hapa. Kwa hiyo tunawafanyia, tunashukuru Mungu.
Umesema kwamba huu sio utamaduni wetu na watu wengi wana fikra tofauti kuhusiana na hasa hizi sehemu za kufanyishwa massage, kwa sababu sehemu kubwa ya mwili unatomasa mwili wa mtu. Hebu niambie hizi fikra ambazo watu, hata mimi mwenyewe nafikiria kwamba kwenda kufanya massage ni kujaribu kujiletea miemko isiyokuwa na maana yoyote. Hebu niambie kwenye hiyo.
Kuna aina ya ufanyaji wa massage kwa mtu ambaye ni mtaalam na mtu asiyekuwa mtaalam. Yaani hajui nini maana ya massage. Hajui afanye nini. Kipindi kabla mimi sijasafiri, nilikuwa nafanya massage lakini nilikuwa sijui, yani nishike wapi, nifanye nini. Nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam kwenye massage za Kinondoni kule. Hakuna yani ule uelewa mkubwa. Tulikuwa tunafanya massage kawaida sana. Tunafanya vizuri lakini kawaida. Lakini tofauti kwamba sasa hivi nafanya ile massage ya kweli kabisa. Yaani mtu nikimfanya anafeel kabisa kwamba anafanyiwa massage na simpapase. Maana unampapasa mtu sasa anaanza kupata mihemko. Yaani umshiki ile mishipa yake akasikia kabisa relax, ana kwamba sasa yes na enjoy massage. Badala ya kumtia mihemko unamfanyia massage kama tiba.
Kwa hiyo unakubaliana kuna baadhi ya watu ambao hawajasomea kama wewe kufanya massage wanasababisha miemko?
Ya, unakuta binti tu anakuambia, kwa sababu hizo kesi nakutana nazo sana. Mtu anapigiwa simu labda, nimeona kipeperushi chako unafanya massage, njoo. Lakini binti anaenda pale, anafika, vitu anavyofanya ni tofauti na mteja anachokihitaji. Kwamba yani anaanza tu kumshika, hashiki mishipa, anakuwa tu ana soft tu, yani soft. Sasa mteja hataki soft, anataka hard. Mtu anaanza
Kwa maana nyingine anaanza kumpapasa ama kumtomasa.
siwezi kulizungumzia hilo, lakini tu anakuwa hana uelewa mkubwa wa kufanya massage nzuri. Yani mteja aseme yes, yani kama reflexology, uifanye reflexology kuanzia kidole cha kwanza kidogo, uanze kumfanyia mteja reflexology, aanze kufeel kwamba yes, nafanyiwa massage. Uje cha pili mpaka cha tano. Ni kazi kubwa sana ndugu yangu. Ndio maana nilipanda ndege Tanzania, nikaondoka nikaenda Bangkok Thailand kusoma, nikarudi Tanzania mwaka jana na nikaamua kuanzisha kitu changu.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.